Nikakukaribisha kwenye Love Life Academy. Tumepata neema ya kujifunza tena kitu ambacho kitatusaidia kuokoa ndoa yetu, kuokoa mahusiano yetu, lakini pia kutengeneza mvuto kwa wathamani hapa duniani. Leo tuna mada nzuri, mada inasema hivi kwamba ex wako anapitia majanga haya matano tangu akuache, ila wewe bado hujajua. Unapomwacha ex wako na ukamweka kwenye no contact period kwa siku 30 au kwa siku 60, jua moja kwa moja ex wako anapitia majanga haya wewe bila kujua. Wengi tunapokuwa tumeachana na watu na wakatuacha na tukawa tayari kuwaweka kwenye no contact period, wengi huwa tunahisi tutawapoteza, wengi tunahisi hawatufikirii, wengi tunakuwa na mashaka na wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana huwa tunapambana sana kuzidi kuwaweka karibu, hata kama huwa wanatupuuza na kutudharau zaidi. Lakini unapomweka kwenye no contact period au ukamsitishia mawasiliano na ukawa tayari kuvumilia, haya ndio majanga yanayomtokea yeye wewe bila kujua. Cha kwanza ni ukimya ule utamtengenezea mstuko, na utashangaa asipopata mrejesho wa yale yanayoendelea kwenye maisha yako, ina maana ataanza kupata mstuko, wasiwasi, mashaka moyoni mwake. Ataanza kujiuliza, hivi huyu kwa nini yuko hivi? Nilikuwa ni mtu ambaye ananipigania, ananipambania, lakini mbona amebadilika ghafla, yupo kimya. Kwa hiyo ule mstuko utamfanya aanze kukuweka kwenye memory ya ubongo wake. Cha pili ni ataanza kutafakari kimya kimya juu ya maamuzi yake mwenyewe aliyeyafanya. Kwa tafakuri ya kimya kimya itaanza kumsumbua, na hapo ndipo ataanza kujihukumu, kujilaumu na kuhisi alichukua maamuzi yasiyo sahihi, hususan kama mahusiano yenu yalikuwa na msingi mzuri. Lakini cha tatu ni ukimya toka kwako utamfanya muda wake hausogei. Ukimya wako utamfanya aanze kuwa na mashaka, wasiwasi. Ukimya wako kadri siku zinavyokwenda utaanza kumchanganya na kuanza kujiuliza, mbona huyu ambaye alikuwa yuko hivi, yuko humble kwangu, ananipeleleza, ananifuatilia, anaumia kwangu, ananihitaji sana, lakini leo mbona sasa haeleweki kabisa. Kwa hiyo atachanganyikiwa. Cha nne, ataanza kuvutiwa na wewe na kutamani kama siku zingerudi nyuma, na kutamani akuone, kwa sababu mtu tunapokuwa tumeenda naye mbali huwa asilimia kubwa tunatengeneza mvuto. Ni kama biashara au huduma au bidhaa inapokuwa imeadimika sokoni, haipotezi thamani, bali inazidi kuongezeka thamani, kwa sababu watu watakuwa wanahitaji lakini hawaioni. Na kadiri siku zinavyozidi kusonga ndivyo kiu juu ya kile kitu inazidi kuongezeka. Lakini cha tano, atafikiria hatua, atataka kuchukua hatua na haraka atapambana ili akurejeshe au mtengeneze mambo yawe sawa. Nataka nikwambie, watu wengi duniani wanapoachana na watu wanahisi solution kwanza kulia, kubembeleza, kuteseka, kuumia. Lakini mimi nataka nikwambie, mamilioni na mamilioni ya wanawake na wanaume wengi nimewafundisha, leo wameanza kuvutia vitu ambavyo vilionekana haviwataki. Nataka nikwambie, inawezekana unajiona ni kama hauthaminiki, lakini wewe ni kitu cha thamani kuliko kawaida. Ungejua ukafata yale ninayokufundisha, mimi nakupa uhakika maisha yako hayawezi yakabaki kama yalivyokuwa. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Wengi ambao wamesoma vitabu vyetu na wamechukua ushauri wetu, maisha yao yamepata thamani na wamekuwa nyota hapa duniani. Unasubiri nini? Bado unaweza kupata matokeo yoyote na kuvutia kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Thank you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you.